Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja linazidi kunoga kweli kweli. Sasa hivi wakiachana dakika 2 tu, dakika 3, basi wanapigiana simu video call kama zote. Unaona bwana, kuulizana bwana vipi na kuaje nini. Penzi ni la moto by the way. Watu wanasema kwamba hawa watu bwana, watu wengi walitarajia kwamba wakirudiana kuna mmoja atakuwa anampenda sana mwenzake, lakini mwingine hatakuwa na mapenzi yale ya dhati kama ambayo alikuwa nao mwanzo. Unaona bwana, lakini wengi walikuwa wanamchukulia kama Kajala Masanja hatampenda sana Harmonize, kwamba hatakuwa na mapenzi yale kama aliyokuwa nao pale awali. Unaona bwana, atakuwa tu na mapenzi ya kinafiki nafiki ya kumtaka tu kula hela zake na nini. Unaona, lakini mambo yamekuwa sivyo. Watu wanaonekana wanapendana sana. Ikiamka asubuhi ni mazoezini. Kila mmoja anakuja kuingia kwenye mishe zake, ma video call kama yote. Na sasa hivi bwana, hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Kajala inamuonesha akiwa anazungumza na Harmonize video call, ambapo Kajala hapa naona alikuwa kwenye mambo yake anashoot sijui nini, ni mwigizaji huyu. Kwa hiyo kuna project nyingi nyingi ambazo wanazifanya. Unaona bwana. Kwa hiyo Harmonize kaamua ampigie video call mpenzi wake aweze kuona yuko wapi, anaendeleaje na nini. Mapenzi ni ya moto. Wanasema bwana, ukipenda ukipata kupendae, basi asiyekupenda achana naye. Ukipata kupendae basi asiyekupenda achana naye. Kwa maana yake hapa Kajala Masanja ndio maana alikuwa anang'ang'ania kweli yani. Kwa sababu alikuwa anajua Harmonize ndio mtu ambaye ananipenda kwa dhati. Kwa hata kama mtoto wangu akisema sijui nini mama, sijui nini mama, sijui nini, lakini Harmonize ndio mtu ambaye ananipenda kwa dhati sana. Ananijali, ananithamini. Watu wanasema eti zile gari sio za Harmonize, zile gari ambazo Kajala amenunuliwa na Harmonize, watu wanasema zitarudishwa showroom sijui nini nini, lakini mwisho wa siku, siku zinaenda, gari bado zipo nyumbani, gari wanazitumia, gari bado zipo tena sana tu. Kwa hiyo inawezekana ni maneno tu ya watu wale wenye wivu na nini na vitu kama vile. Tuangalie jamani hapo video ambazo Kajala kaweza kupost akizungumza na Harmonize.
Yaani hiyo ndio ya leo. Jamani, mjumbe umeupata?
Jamani, naitaka. Ah, umeishuti.
Eh.
Naomba hii kamera nyingine nikamshuti kule.
Sasa umeniona nimefanya jicho moja, ilibidi nifanye yote.
Ngoja nikamshuti kule. Shikamoni. Achukue donut. Nakuja leo. Hii tunataka kupigia.
Bye.
Pendo. Yaani hiyo ndio ya leo. Jamani, mjumbe umeupata?
Jamani, naitaka. Ah, umeishuti.
Eh.
Naomba hii kamera nyingine nikamshuti kule.
Sasa umeniona nimefanya jicho moja, ilibidi nifanye yote.
Ngoja nikamshuti kule. Shikamoni. Achukue donut. Nakuja leo. Hii tunataka kupigia.
Bye.
Pendo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, naona hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba huyo dada wa pembeni anasema da, ningekuwa mimi hapo. Anasema kwamba anavyomtazama mwenzie, du, huruma nyie. So anaonekana huyo anaona wivu kwa Kajala Masanja kwa sababu kwamba kila kiki na buma maskini. Anasema yani Mungu Bwana, mwambieni Njomba Nchumali afanye kazi, aachane na hizi mambo za drama. Mwingine akaja akasema kila kitu kwamba kila kitu na commentigi kiki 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 kiki, unadhani kila kitu ni kiki tu. Huyu akaja akasema kwamba washabuma hao hawana mvuto, anasema niko hapa njoni uwe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani wamekwambia wanatafuta kiki? Anasema kwamba wazee wa Insta bwana, hebu acheni hizo. Kwa sababu kwamba kwani wamekwambia wanataka kiki au wewe ndio tumbo la muhaho linakusumbua? Anasema kwamba umehaha na maisha ya watu, unahaha na maisha ya watu. Jamani mimi nipate stress kwa maisha ya watu, labda niwe nimekufa. Mwingine akaja akasema ila bongo bwana hakuna expensive wasanii. Kajala Masanja kaishia kwa Harmonize, hana hata kibanda. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli haya mahusiano mimi nayapenda sana. Huyu mwingine akaja akasema unishinde mimi, kwa sababu kwamba mimi mpaka nikiona yani nawaangalia kwa hisia, yani nawapenda mpaka basi.
Kwa sababu kwamba unaonaje ukienda kuungana nao? Mwingine akaja akasema kwamba ila Makonde bwana, ila Makonde mimi nishachoka kabisa. Kwa sababu kwamba hiki kijamaa mudende, kwamba hiki kijamaa mudende inakapelekesha sijui mara gani. Kwa sababu kwamba huyu Kajala wa pembeni anakuchukia waziwazi. Mwingine akaja akasema umemuona, yani mimi nishaona. Kwa sababu kwamba anampa flying kiss, anasema kwamba kaambiwa bye. Mwingine akaja akasema Mange yupo tu anawazumu. Mwingine akaja akasema sasa Bongo, mbona kama ushambo unatuzidi sana hapo, nini cha ajabu? Wanavuliana nguo ndo iwe video call jamani, tubadilikeni jamani. Kwa sababu kwamba kila Harmonize, kwa kila cha Harmonize lazima tufahamishwe. Kajala Masanja, ifike muda muwe na vitu vyenu private bwana. Kwa sababu kwamba isee, mimi mnanichosha, yani mnapenda kila wakati mambo ya private kuyaweka mitandaoni. I feel so sad for this. Anasema kwamba who are stupid and immature until now. Au mwingine akaja akasema yani haya mapenzi bwana yapo kwa ajili ya pesa tu na haya hata dumu kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba mbona kamkatia simu jamani. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuangalie jamani hapo video ya Kajala Masanja na nini wakiwa gym.